Je, uliwahi kufikiri juu ya thamani ambayo Mungu ameiweka ndani ya mtoto? Unajua, ukisoma Biblia na yako maeneo mengi sana ambayo yanaonyesha juu ya uthamani wa mtoto. Mara nyingi sana tunapowaona watoto tunaona kama ni watu fulani ambao ni wasumbufu. Hata kwenye shughuli zetu nyingi unaweza kukuta hata siku za hivi karibuni kadi inaandikwa kabisa usije na mtoto kwa sababu anaonekana ni mtu msumbufu. Au wakati mwingine katika ibada unaweza ukakuta watoto ni watu ambao wanaonekana wakiwa mle ndani ni watu ambao wanaonekana kusumbua na vitu kama hivyo. Nataka leo nikuambie juu ya thamani ya mtoto. Unajua, Mungu alipotaka kuanzisha jambo jipya, mara nyingi sana alianza na mtoto, kwa sababu Mungu yeye alijua thamani ya mtoto. Nikwambie, mtoto ana thamani kubwa sana na Mungu amewekeza vitu vingi sana ndani yake. Unajua, mtoto anapokuwa tumboni kwa mama, tayari Mungu ameweka vitu vingi, ameshaumbwa kamilifu, ameshawekewa kila kitu ndani ya tumbo la mama. Kwa hiyo mtoto anapozaliwa, maana yake kazi yetu sisi ni kuelekeza, ni kukuza vile vitu ambavyo tayari Mungu ameshawekeza ndani ya mtoto. Na wazazi, walezi, kanisa na jamii ambayo inashughulika vizuri na watoto, utashangaa unakuja kutengeneza mtu ambaye si tu atakufaa wewe mzazi, mlezi au kanisa au jamii, lakini atafaa dunia na taifa letu pia kwa ujumla. Angalia, Mungu alipokuwa anataka kufanya mpango wa ukombozi kwa wana wa Israeli, alianza na Musa. Musa akiwa mtoto katika kisafina, mtoto tu ambaye ni kama hakuwa na hatima yoyote, ni kama mama alimweka kule akijua yeyote atakayemwokota basi kama ataweza kuokoa uhai wake. Lakini Mungu alianza mpango na yule mtoto na akawekeza, na unashangaa Musa anakuja kuwa kiongozi mzuri mwenye nguvu aliyeweza kusikilizana na Mungu na akafika mahali pa juu. Nikwambie mzazi, mlezi, kanisa na watu na mtu unayenisikiliza, mtoto ana thamani kubwa sana. Lazima tuwalee na kuwafundisha vizuri. Biblia inasema mlee katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kadiri tunavyoshughulika kwa wingi na kwa nguvu kwa ajili ya watoto, tunatengeneza watu ambao watasimamisha mambo makuu kwetu sisi wazazi, watasimamisha mambo makuu kwa kanisa, watasimamisha mambo makuu kwa jamii, watasimamisha mambo makuu kwa taifa letu kwa ujumla. Mungu akubariki.